Naitwa Aggrey Gombanila, mjumbe Simba mkoa wa Mwanza. Zoezi limefanikiwa kwa sababu kila kitu kimepangwa, kimeenda kama tulivyopanga. Tulipanga kuwajumuisha wenye kada mbili tofauti zenye uhitaji. Kwanza tulitembelea Sekou Toure, hospitali ya watoto, na pili tukaja kwa wazee wetu hapa Bukumbi tukashiriki nao chakula. Kwa hiyo kwetu ni faraja. Kwa hiyo tumeazimisha hii wiki ya Simba Day kwa kufanya hayo matukio tukiwa tunajiandaa hitimisho la hiyo siku tarehe 3 kwenda kuona mashine zetu mpya.
Okay, kama mkoa mmejipangaje sasa kushiriki katika hilo tamasha kubwa? Kwa sababu bila shaka mmefanya hivi katika tarehe za mapema ili kutoa nafasi kwa watu ambao watakwenda kushiriki Dar es Salaam, sio?
Yes, tumefanya hivyo mapema ili kila mwanachama, mpenzi na mshabiki wa Simba Sports Club ajiandae mapema kwenda kushiriki tukio muhimu la Simba Day hiyo tarehe 3 mwezi wa 8.
Kwamba
Pengine unawaambia nini wana Simba wote nchini kuelekea Simba Day tarehe 3?
Ni siku muhimu sana, siku ya kuanza safari yetu ya kwenda kurudisha ufalme wetu wa Tanzania. Nafikiri kila mtu amesikia mashine zilizotua. Tunasubiri vijana watoke Misri, mambo yaendelee kama kawaida. Tarehe 8 tunaanza kituo cha kwanza, itakuwa tarehe 8.
mpango upoje?
Kama uko interested kwetu sisi mwisho tarehe 30. Kiwango ni 80,000. Mingi kila tawi linatoa watu, kwa hiyo determinant ya idadi ya watu ndio tutajua zitatoka kosta ngapi kwenda Simba Day. Lakini mpaka sasa, mpaka nikizungumza mpaka saizi kosta 8 zimeshajaa na bado tunaendelea.
Tarehe zimeisha, pengine mtu ambaye anataka kujoin kwenye safari, utaratibu upoje na lini mnatarajia kuondoka?
Kuondoka tunaondoka tarehe 1. Gari nyingi zinaondoka tarehe 1, lakini kama kuna mtu yuko nje ya tawi anahitaji kusafiri atawasiliana na mkoa, atapata maelekezo yote vizuri.
Naitwa Mariam Kapalamba. Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club tawi la Kamanga Feri na mfanyabiashara.
Usajili.
Sisi kama Simba tunasema hivi, mwanzo mwisho. Wao wametengeneza madela yao na vitenge vyao, sisi tumetengeneza jezi. Tunaambia hivi, yale yamepita, sasa hizi tunaanza upya, ubaya ubwela. Yaani wajipange, tumesajili. Wao tumewapa vile viporo wakavipashe, sisi tunawapya. Mwanzo mwisho, mziki kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Nani atabaki? Nani atabaki?
Kwa majina naitwa Felician Bahati Majige, natokea tawi la Sangabuye, tawi la Simba Sangabuye.
Majina yako? Naam.
Ndiyo.
Kuelekea Simba Day, tuambie namna ambavyo umejipanga na matarajio yako katika siku hiyo.
Simba nguvu moja tumejipanga mwaka huu, na kwa sababu hatujasajili sie wastaafu, tumesajili vijana ambao wanataka waingie kwenye ajira na wanipambanie timu. Hatushikiki na hatuambiwi na hatukamatiki. Simba mwendo mdundo.
Amina.
Unyama
Mwingi.
unyama.
Simba jamani, yani tusiongee sana. Siku zote mwanaume hasifii kwa kuongea, mwanaume ni kazi. Hapa Simba ni kazi, mwendo mdundo, hakuna kurudi nyuma, hatugeuki nyuma. Sisi tukishatupa wao wanaokota, tuwaachie. Simba ni mbele, hakuna hani, hakuna kulala hapa.
Ndio.
Ng'ombe halali, ng'ombe halali mkia, ila ng'ombe analala mkia. Mbona hamnijibu vipi? Sasa je, ng'ombe analala ila mkia haulali. Kwa hiyo Simba ni mkia siku zote. Wao wanajiita ni ng'ombe, sisi ni mkia. Lakini sasa mkia huu mwaka huu ndo watakaa, hakuna kunyanyuka, wamekuwa viwete daima.
Ng'ombe msakata au la kike? Ng'ombe dume, ng'ombe dume au la kike?
Rafael Mganga Mlumba. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Nyasaka A Simba Sport Club hapa mkoa wa Mwanza. Sisi tumejipanga vizuri. Kwanza tukio la leo hili limetupa faraja kubwa Tumewaona kama mwenyekiti alivyoongea wa mkoa, tumewaona watoto pale Sekou Toure, tumekuja kujumuika na wazee wetu hapa. Mambo yameenda uzuri na mmeona mashabiki walivyo na vibe la kutosha. Sasa safari yetu ya kwenda kupambana na hawa watani tarehe 8 tumejiandaa vizuri. Kwanza tunaanza na Simba Day tarehe 3. Yaani mazoezi ya kupasha. Tarehe 8 tunakwenda kuua mtu. Unyama mwingi, UBAYA UBWELA. Kwa sisi tuko vizuri. Tumesajili kikosi ambacho yani hakijawahi kusajiliwa nchi hii na Afrika Mashariki na Kati. Siku mara tunaelewana vizuri. Kwa sisi tumejiandaa vizuri na tunawaambia watani kwamba wakaze. Sisi hatukazi, sisi tunachomoa. Tunaona vizuri eh? Sisi hatukazi, sisi tunachomoa. Kwa hiyo tuko vizuri na kikosi kinaingia hapa mwisho wa mwezi. Kinaingia hapa, tunakipokea Dar es Salaam na sisi tunaanza safari tarehe 30 kutoka hapa kuelekea wapi? Dar es Salaam kwa ajili ya siku ya Simba Day. Kwa hiyo tunawaambia watani tunawapenda, lakini tuheshimiane. Kwa kikosi tulichosajili tuheshimiane. Habari za mjini ni kwamba yani namba moja nikutajie kwanza kikosi kilivyo. Namba moja pale anachukua nani? La Kredi. Na lakini huyu La Kredi wamempiga kidogo nje kidogo, tumesajili chuma kimetoka nchi ya wapi? Ya huko kaskazini. Sasa tunawaambia namba 2 pale anachukua nane Bijili. Tunaelewa vizuri eh? Namba 3 anacheza Shabalala, namba 4 pale Chamaloni Chondo. Mwanangu lipo lile ni namba 5. Ni hatari. Nakata umeme. Sasa tunaona vizuri. Alafu mmaliziaji pale mwanangu Mkwala ni hatari. Hatari yule, yani yule anapiga mpaka upepo utakatika siku hiyo. Na ninawaambia siku ya tarehe 8 mwanangu umeme utakatika siku nzima. Yaani mabao yatapigwa mfululizo. Mimi nawaambia tujumuike kwa pamoja waandishi wa habari na msikose waandishi wa habari.
Wananchi mnawapiga ngapi tarehe 8?
Jamani hazitabiriki. Hazitabiriki. Vya mkubwa huwa ni viwili kuendelea. Sisi tunaelewa vizuri? Viwili kwenda mbele. Kwa tutawapiga na watapigika. Nashukuru.